Tazama hapa, sikiliza. Biblia inasema kwenye kitabu cha Wafilipi sura ya 2 mstari wa 10, ambapo kama tutakavyoenda kulisoma neno hili utaenda kuona kwamba jina la Yesu limepewa mamlaka, jina la Yesu limepewa nguvu vya vitu vya duniani na vitu vya mbinguni. Na kama tutakavyoenda kusoma kifungu hicho, hapa ndipo utakapoelewa sasa kwenye haya maombi ambayo tutakwenda kuyafanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu watu wengi wamekuwa wakiteseka, pengine na uko hapa umekuja umeletwa na magonjwa, umeletwa na matatizo ya familia, umeletwa na matatizo yako ya kazini, kwenye biashara. Ni mtu ambaye unapitia changamoto nyingi, na mbaya zaidi ni kwamba kwako wewe ukiangalia yale matatizo unayaona kwamba yale matatizo ni makubwa kuliko jina la nani? Kuliko jina la Yesu. Kwa hiyo unachokuwa unakifanya wewe ni nini? Unaanza kuhangaika, mara umeenda kwa huyu, mara umeenda kwa A, mara umeenda kwa B, mara umeenda kwa C, mara unatafuta msaada kwa huyu, mara unatafuta msaada kwa yule. Inamaanisha umesahau kwamba Bwana Yesu jina lake limebeba mamlaka ya vitu vya duniani na vitu vya wapi. Lakini wewe ndani yako unasema tatizo langu ni kubwa, sijui kama nitapona ukimwi, sijui kama nitaolewa. Inamaanisha ndani yako umeshajiwekea mashaka. Kwa hiyo huamini kwamba Yesu anaweza kuyabadilisha maisha yako. Ndio maana nikawatuma mashemasi nikawaambia wakupatie hilo jina. Wewe unaweza ukaona ni karatasi, lakini utaenda kuona kitakachotokea. Hebu tusome hapo Wafilipi 2 mstari wa 10. 1, 2, 3. Tusome. Ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi. Tuwekee mstari wa 11 hapo. Na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Amina jamani. Na kila ulimi ufanyaje? Kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni nani? Yesu Kristo ni nani? Magonjwa ndio Bwana wako? Talaka ndio Bwana wako? Pombe ndio Bwana wako? Matatizo ya familia ndio Bwana wako? Nani anatakiwa awe Bwana wa maisha yako? Yesu Kristo. Kwa hiyo ndio maana tutakwenda kutumia hii imani sasa hivi, ambapo kama ulivyoandika matatizo yako kwenye hilo jina la Yesu kwenye hiyo karatasi, utakwenda kuiangalia. Leo hautaangalia. Ndio maana hapa tumeandika Yesu Kristo ni Bwana. Nataka uangalie hiyo karatasi yako. Twende, angalia hiyo karatasi yako hapo. Angalia hiyo karatasi yako hapo. Halafu fikiria matatizo yote uliyokuwa nayo. Angalia hiyo karatasi, jina la Yesu. Unaweza ukasema mchungaji, ni karatasi tu. Sio karatasi. Hilo ni jina la Yesu ambalo Biblia inasema kila ulimi utakiri kwamba yeye ni Bwana. Kwa hiyo magonjwa, mapepo, uchawi, laana vitaenda kuondoka katika jina la Yesu Kristo. Pamoja pamoja. Angalia jina la Yesu hapo. Usifumbe macho. Angalia jina la Yesu, angalia jina la Yesu. Usiangalie huku juu, angalia jina la Yesu hilo. Angalia hilo jina hapo. Twende. Sasa tunaenda kuamuru hayo matatizo. Angalia jina la Yesu. We mwenyewe utayaambia matatizo yako mara moja, au turudi mara mbili. Mara moja utayaambia yaachie maisha yako na yataondoka. Kama ni magonjwa yataondoka sasa hivi. Angalia hilo jina hapo. Sema katika jina la Yesu, matatizo yote, magonjwa yote katika maisha yangu, sema wewe uchawi, wewe mapepo, kwa jina la Yesu sema toka shetani, pona katika jina la Yesu. Angalia jina hilo, kuwa huru katika jina la Yesu. Pokea ukombozi katika jina la Yesu. Kama ulikuwa haulali usiku, unalala katika jina la Yesu. Njia zako zilizofungwa zinafunguliwa katika hilo jina la Yesu. Pokea baraka za familia yako sasa hivi. Pokea ushindi katika maisha yako. Weka juu ya kichwa chako, weka juu ya kichwa chako. Barikiwa, kombolewa, funguliwa. Sema asante Bwana Yesu. Sema amina. Tuambie dada, ulikuja ulikuwa unajisikia
Mgongo unaniuma.
Mgongo ulikuwa unakuuma. Sasa hivi
Sasa hivi nafuu kidogo.
Hebu pinda, twende, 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 twende dada. Inama. Twende. Haya, twende tena. Twende tena.
Twende tena. Ehe, haya, angalia vipi?
Nasikia vizuri.
Ha?
Najisikia vizuri.
Amina, piga makofi kwa Yesu jamani. Mwingine nani? Mchungaji, Mungu amenibariki.
Hapa nimekuja kichwa kilikuwa kinauma, kichwa, mgongo, miguu.
Kichwa, mgongo, miguu.
Sasa hivi nimepona sasa hivi. Lakini japokuwa
Hebu angalia kichwa.
Hapa kichwa ndo kama bado kuna kama kizunguzungu hapo kwenye kichwa.
Chukua hilo jina. Weka hapo juu ya kichwa chako. Weka hapo. Sema nimepona katika jina la Yesu.
Nimepona katika jina la Yesu.
Kwa nguvu.
Nimepona katika jina la Yesu.
Kwa nguvu.
Nimepona katika jina la Yesu.
Kwa nguvu.
Nimepona katika jina la Yesu.
Sema amina.
Amina.
Angalia hicho kitu.
Imeisha.
Ha?
Imeisha.
Ongea ukweli.
Ndio kimeisha.
Sema kofi kwa Yesu. Mwingine nani? Mwingine nani mwenye